Uniguze Bwana mara tena, uniguze Bwana mara tena, uniguze mara tena, uniguze Bwana mara tena. Niko mahali pa maombi, Mungu wangu, niko mahali pa maombi, Baba yangu, niko mahali pa moto na kuhitaji, niko mahali pa ibada na kungojea, uniguze Bwana mara tena. Somebody give thanks. Open your spirit. You may kneel down if you choose. Niko mahali pa maombi, Mungu wangu, nalilia maisha yangu Baba, nalilia huduma wangu Baba, nalilia maisha yangu Baba, nalilia moyo wangu Mungu wangu, nalilia mwili wangu Baba, nalilia huduma wangu Baba, nalilia watoto wangu Baba, nalilia afya yangu Baba, nalilia nyumba yetu Mungu wangu, nalilia uzao wangu Baba, uniguse Bwana Baba. Somebody give thanks to God. Give thanks to God. Mshukuru tu. Ukijisikia kupiga magoti ni sawa, ukajisikia kulala chini ni sawa, ukajisikia kuinua mikono ni sawa, ukajisikia kupiga magoti kwenye madhabahu ni sawa. Hey, hey, hey. Nalilia huduma wangu Baba, katika dhabihu yako, oh, katika dhabihu zako Baba, natamani watoto kwenye ndoa yangu, natamani kazi Mungu wangu, natamani fedha Baba, natamani kuendelea Mungu, uniguze.
Goti kwa madhabahu, piga tu. Uniguze. Ukijisikia kupiga magoti, kuja kwa madhabahu tu. Uniguze. Uniguze Baba, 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 Mungu wangu, Baba yangu, oh. Uniguze. Guza uzao wa tumbo langu. Inazaa watoto walevi tu, wengine ni waizi wa ng'ombe. Uniguze, uniguze, uniguze. Oyeketele bazakantalabose bababababozeketele uniguze. Oyeketele bazako yandalababosaya. Guza maisha yangu Baba, guza mwili wangu Jehova, guza yo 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 yo, uniguze Baba yo yo yo, uniguze,
Uniguze Bwana, mara tena, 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 uniguze Bwana, mara tena.
uniguze, uniguze, yeketele bazantalabosaya, uniguze, uniguze, yeah, yeah, uniguze, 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 oh, uniguze. Nimechoka Baba, nimelia sana, oh, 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 oh. Uniguze, unichuze, uniguze, uniguze, uniguze. Hatua ya kwanza katika hiyo dhabihu yako, hatua ya kwanza unayohitaji wakati ambapo unavunja maagano, tubu katika hiyo dhabihu yako.
Guze Bwana, mara tena, utuguze Bwana, mara tena, guza maisha yetu, guza familia zetu, guza watoto wetu, guza kazi zetu Baba, guza kazi zetu, guza maisha yetu, guza familia zetu Baba, guza watoto wetu, utuguze Baba,
Maandiko yanasema ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi kutusaidia, mkono wa Bwana sio mfupi kutuokoa, ila dhambi zetu ndizo zinatutenga na yeye. Nataka utubu dhambi katika maisha yako. Wengine mmehusika katika dhambi za uasherati, wengine mmehusika katika dhambi za anasa, wengine mmeshiriki katika dhambi za miungu, mmeabudu miungu wasio makabataraboseke.
utuguze Baba, utuguze Baba, utuguze Baba,
Wengine mmekuwa corrupt. Maisha ya dhambi, ndugu yangu, dada yangu, yatasababisha milango za Bwana kufunga katika maisha yako.
guza kazi zetu, guza kazi zetu Bwana,
Hivyo basi, katika dhabihu yako tubu, mwambie Bwana, nioshe, nisamehe dhambi zangu, ondoa mawaa tena katika maisha yangu, nisamehe Bwana na unitenge na dhambi za watu wa kwetu, za damu ya kwetu, za babu zangu walitenda dhambi.
guza familia zetu Yesu, utuguze Bwana, guza kizazi chetu, guza mienendo yetu Baba, guza wokovu wetu, guza huduma zetu, guza mioyo yetu, guza kunena kwetu Baba, guza kunena kwetu, guza kutembea kwetu Baba.
Imekuja kubainika kwamba ni sisi watoto tumekuja kuvuna matunda yao. Maana maandiko yanasema wazee wazazi walifanya dhambi na hawakuishi muda wa kutosha kuweza kuvuna matunda au mikate ya dhambi zao.
Baba, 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 Baba.
Badala yake imekuja kukua juhudi au jukumu la watoto walio nyuma kuvuna dhambi za wazazi wao. Nataka utubu dhambi, tubu dhambi za wizi, dhambi za ulevi, dhambi za masengenyo, dhambi za usharati, dhambi za uzinzi, dhambi za uganga.
Tutuguze Yesu, guza familia zetu Bwana. Baba utuguze Bwana.
Mmeenda kwa waganga, mmeenda kwa washirikina, mmeenda kuwatafuta vitu kutoka kwa madhabahu yasiyomcha Mungu.
Baba guza
Hapo ulipo, fungua mlango mpendwa, fungua mlango katika moyo wako kwa kutubu dhambi kwa maisha yako.
Baba twakuita Bwana, twakuita Yesu. Baba guza familia zetu Bwana.
Fungua mlango mpendwa kwa kutubu dhambi.
Baba guza maisha yetu Yawe.
Ninaona watu wanafunguliwa, naona watu wanasamehewa, naona watu wananehemeshwa, naona watu wanasaidiwa, naona watu wanatukuzwa na Mungu, naona watu
Baba guza kizazi chetu Baba. Baba guza kazi zetu Yawe. Twahitaji
Vibali vinaanza kuonekana tena kwa sababu ya roho wa toba.
Baba unatosha Bwana. Hakuna kama wewe Yesu wa kushindwa Bwana.
Mtu fungua kinywa chako tubu, fungua kinywa chako tubu kwa dhabihu yako, mwambie Bwana nisamehe, nisamehe.
Baba tukuze Yesu Baba. Baba nasema ni asante Yesu.
Somebody repent, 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 repent.
Twakuja mbele zako Bwana Yesu. Wewe ni mwaminifu.
Unaweza fanya kwa lugha yako ya mama, mtu asikusikie, maana kuna vitu hauwezi kuwa na ujasiri wa kuvitamka mbele za watu kwa sababu ya aibu ambayo imejaa ndani. Fungua kinywa chako hapo ulipo, tumia lugha yako ya mama, tubu dhambi zako, tubu makosa yako, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, yatakase maisha yangu tena, niitanishe na kazi ya msalaba, kazi njema ambayo umeifanya Kalvari.
Baba safisha dhambi zetu. Baba safisha Baba Baba yasiyo
Nisamehe Bwana, nisamehe Mtakatifu, nioshe kwa damu ya mwana kondoo. Rabo kozeke.
Kwa kuwa tulitamani kuona baraka zako zikimiminika juu yetu. Kwa kuwa tulitamani kuona maisha yetu yakifaulu Mfalme.
Step number 2 katika dhabihu yako, baada ya kukiri dhambi zako, milango zimefunguka katika anga ya kiroho ya Bwana kukusaidia sasa. Sasa step number 2, vunja maagano yoyote ulioingizwa kwa kujua na kwa kutojua, yaliyofanyika nyuma ya ukuta wa maisha yako. Maagano ya watu walichelewa kupata watoto, maagano ya watu walicheleweshwa kwa maisha, maagano ya watu hawakuoa na kuolewa, maagano ya watu hawakuwahi pata amani katika ndoa, maagano ya watu hawakuwahi dumu na kazi, watu walikufa vifo vya mapema. Mara ni kansa, mara ni mistaken identity, mara ni magonjwa yasiyo na tiba, mara ni magonjwa hayajulikani, mara ni umasikini. Vunja maagano yoyote ya kishetani. Ambia Baba katika jina la Yesu, nikiwa nimesimama katika msingi wa neno lako, katika maandiko Yohana 6:63, kuhusu na neno hili ambalo ni roho na pia ni uhai, ninazama katika ulimwengu wa kiroho na kuyavunja maagano yoyote ya giza na ninayoyajua na nisiyoyajua ambayo yako attached kupitia kwa maisha yangu, aidha kwa sababu ya laana, maagano niliyoingizwa ndani kupitia katika matanga rabakoto, kupitia katika kutahiriwa, kupitia katika mikutano za matanga, kupitia katika kutahiriwa, kupitia katika vyama za wamama. Kuna vingine mmelishwa kwa chai, kuna vingine mmelishwa kwa chai, kuna vingine mmelishwa kwa chakula, kuna vingine vimefanyikia kanisani, mmewekelewa mikono na makuhani ambao ni wachafu, wamepata kunajisika. Mtu vunja maagano yoyote. Mwingine ulipokuwa mtoto ukapelekwa katika hekalu, ukaekelewa mikono na mchungaji akakutediketi mbele za Bwana. Kumbe alikuwa mchungaji kahaba, kumbe alikuwa mchungaji ako na roho ya hasira, kumbe alikuwa mchungaji ako na roho ya umasikini. Hivyo vyote vimepata kuyafuata maisha yako, vinakutesa na kukuumiza. Somebody in the house of God, break it now, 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 break it now. Yavunje hayo maagano, yaharibu hayo maagano katika jina la Yesu. Yaharibu hayo maagano katika jina la Yesu. Evunja, vunja, vunja, evunja, vunja, vunja. Wengine mko katika maagano kupitia katika majina yenu. Huyo mtu ambaye umeitwa jina lake, mtangazie kuanzia leo akae katika kaburi, angoje hukumu ya Yesu Kristo, na wala sio kuishi katika jina lako. Jitenganishe na hilo jina, jitenganishe na hizo nguvu. Tangaza japokuwa mimi ni Jefta, sitaona machungu sawa na jina linavyosema. In the name of Jesus, break it,
Oh Jesus.
break it, destroy it, destroy it. Somebody don't quit.
Destroy it.
Nguvu zako tutembee ndani, uwepo wako tutembee ndani,
Wengine kwa sababu ya hayo maagano mishahara haikai kwa mikono. Wengine kwa sababu ya hayo maagano maboma hayana amani.
neema yako na iwe juu yetu Bwana kila siku ya maisha yetu.
Wengine kwa sababu ya hayo maagano mashamba yenu hayazalishi.
Chochote kinachozuia baraka zako kutufuata, kinachozuia Bwana kuona uwepo wako, kinachozuia Bwana kuona uaminifu wako.
Wengine kwa sababu ya hayo maagano kazi zenu hazina utukufu. Wengine kwa sababu ya hayo maagano makatarabozeke yandarabobo. Break it.
Baba, siku ya leo tunavunja katika jina la Yesu. Siku ya leo tunavunja katika jina la Yesu maagano ambayo tumejipata ndani, meza ambazo tulishiriki Bwana. Oh Jesus, forgive us, Lord. Cleanse us, mighty God.
Break.
Cleanse us, King of Glory. Jesus.
Step number 3, my son, my daughter, you cannot exist without a covenant. I want you to listen to me keenly on this. Hawezi kukaa bila agano. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31 hadi 34, na sasa wakati waja na ndio umefika ambao ninaenda kufanya agano jipya na watu wangu hawa, tofauti ama litakalozidi maagano yeyote yale nimewahi fanya na mababu zao. Tonight in the name of Jesus, babu kaeni na maagano yenu. Leo najifanyia agano katika dhabihu yangu ndani mwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Agano la afya, agano la heri njema, utukufu kwa maisha, agano la afya, la ubora kwenye kazi ya mikono yangu, ufanisi kwenye kazi yangu, excellence katika watoto wangu, agano la maisha marefu, agano la upenyezi, breakthroughs unlimited in the name of Jesus. Mtu jifanyie agano, tangaza katika jina la Yesu, hakuna chochote ambacho watoto wako wataruka kwacho katika njia yoyote ya mganga ambacho kitawafata. Tangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kwa dhabihu hii na agano la heri, na agano la ulinzi, na agano la msaada, na agano la utukufu, wema na fadhili za Bwana katika maisha yangu, in the name of Jesus.
Zidi tuahidi kwamba tutazidi kusimama katika njia zako Tuahidi ya kwamba Bwana tutazidi kutafuta uso wako Mfalme, tutazidi kutafuta uso wako Mfalme.
Somebody make a covenant. Jifanyie agano. Kuhani wako wako hapa kwa nyumba, jifanyie agano.
Tuahidi ya kwamba Bwana tutarudi katika mahali pa sifa na ibada, tutarudi katika mahali pa sifa na ibada, tutarudi katika mahali pa sifa na ibada.
Mungu ako kwa nyumba, jifanyie agano. Mashahidi ndio hawa kwa nyumba, jifanyie agano. Kuna damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko damu ya Abeli, ambayo ndiyo damu ya mwanakondoo anayehitajika kwa ajili ya kufanikisha agano lako katika jina la Yesu Kristo.
Oh Jesus, as you glorify our lives, mighty God, as you bless us, mighty Jehovah, as you exalt us, mighty Father, as you lift us to the next levels, mighty God, we will continue serving you, mighty Father.
Make a covenant, make a covenant. Kupitia kwa agano hili sitapitwa na wakati.
Let your blessings find us at the place of worship, mighty God.
Kupitia kwa agano hili sitacheleweshwa.
Let your healing find us at your place of worship, mighty Father.
Kupitia kwa agano hili nimeneemeshwa na Mungu. Kupitia kwa agano hili nina maisha ya heri.
Let the blessings that you give unto us, let your grace find us at our place of worship, mighty God.
Kupitia kwa agano hili utukufu ni sehemu ya maisha yangu. Kupitia kwa agano hili.
We will serve you forever.
Somebody make a covenant. You can do it in the mother tongue.
We will begin to serve you, mighty Father.
Yes. Bwana anasema hili agano analifanya wewe na yeye.
We will serve you wholeheartedly, mighty God.
Sasa linazidi maagano ya mababu, linazidi maagano ya kukaa.
Tutakusifu tu na roho moja. Tutakusifu tu Bwana na roho moja. Tutakusifu tu Mfalme na roho moja.
Kukamenya obulamu bwenyu, kukhumenya obulamu bwenyu, senjemenya obulamu bwenyu, khotsamenya obulamu bwenyu.
Tutaliinua jina lako Bwana. Tutatangaza jina lako katika mataifa Mfalme.
Shikali lazima mungane ukhemanye ndi mukhulu ta.
Tutaeneza injili yako katika mataifa Mfalme.
Menya obulamu bwenyu. Rema kabazaka.
Tutaliinua jina lako kila siku ya maisha yetu.
Jifanyie agano, jifanyie agano.
Dunia itakutambua kwamba ni wewe Bwana uliyetenda katika maisha yetu Mfalme.
Dhabihu yangu inapolanda katika madhabahu matakatifu ya Bwana, basi na ikanene heri njema kwenye kazi ya mikono yangu.
Tutazidi kunyenyekea miguuni pako Mfalme, ili wewe uweze kuinuliwa Mfalme.
Kuna mtu anang'ang'ana na hitaji la mtoto, basi na dhabihu yako ikanene kwa niaba yako.
Tutazidi kushuka chini kila siku ya maisha yetu, ili wewe uweze kuinuliwa Mfalme.
Wengine mmepata dhabihu kwa machozi, wengine ni kukopa wamekopa, wengine ni kuomba tu wasaidiwe, wengine wamelia machozi ndio wakapata.
Oh, kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu, kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. There is none like you, mighty God.
Basi na ikanene kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Hakuna yeyote anayeweza kulinganishwa na wewe.
Somebody make a covenant. By this covenant I shall not run out of time. By this covenant I am glorified.
Mikono yangu inashikanga vitu alafu vinapata kuvaporize tu kama moshi inapita tu, nashindwa. Nimekuwa na 100,000, kile nimefanyia sijaona. Tangaza kwa jina la Yesu, by this covenant I shall receive and I shall sustain and I shall multiply, I shall increase, I shall add value in the sub.
I am glorified. I have seen your favor, my God. I am glorified, Jesus. I am glorified, Jehovah. I am glorified in your name. I am glorified. I am glorified. I am glorified.
And the last step, the last step. Everybody standing in the house of God. The last step, wherever you are. Everybody standing. Kama wale wamepiga magoti wanaweza endelea kupiga magoti. I need to bless you. The last step. Bless yourself. Mention your name and bless yourself. Wherever you are, bless yourself. Declare blessing upon the face of your life in the name of Jesus. Yes. Declare blessing upon the face of your life, standing on the foundation of the word of God. Declare in the name of Jesus. Makaya, Philippians chapter 3, verses 10 and verses 14. The Bible teaches, that is Paul saying, I desire that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being made conformable unto his death. Verse 14, the Bible says, I press toward the mark of the prize of the high calling of God in Jesus' name. Make that confession, somebody. Bless yourself. Declare, I am not what the world thinks or says I am. I am not what the devil or the kingdom of darkness says, imagines, or may have designed me to be. I'm not the picture of what the adulterous forefathers wished or that I should be, wished that I should be. I'm not what the unregenerated mind of any friend thinks I am. I am not what my father and mother may have thought or wanted me to be. I'm not what my village wickedness, household wickedness, and the environmental wickedness may have wanted me to be. I'm not a picture of what the national economy of the land of Kenya or the institutional wickedness of my land may have restructured me to be. I'm not what I think by myself based on my human mind. I am not what people say I am. I'm not what I think I am by myself. I am what the Word of God says I am. I am what the Word of God says I am. I am what the Word of God says I am. I am what the Word of God says I am. I am what the Word of God says I am. Somebody hold yourself and pray and bless yourself in the name of Jesus. Just bless yourself in the name of Jesus. Bless yourself. Bless yourself. Bless yourself. I am fashioned after the likeness of the Creator of the heavens and the earth. I am regenerated by the blood of Jesus.
Created in your image, Lord.
I am ransomed from the powers of death and hell.
Created in
I am blood washed. I am redeemed. I am justified by the blood of Jesus. I am made to be the righteousness of God through Christ Jesus. I am a believer of the word of truth. I am a born again Christian. I am a heaven bound. My citizenship is in heaven. I am seated with Christ in heavenly places, far above principalities and powers, in the name of Jesus, the Christ of God. I am a priest and a king ordained by Christ to rule here on the face of the earth. The word of God says, I am a royal priesthood, a holy nation, a chosen generation, a peculiar person to the nation. I am special in the sight of God.
Yes.
The Bible says, because I have believed and I have received Jesus Christ, power has been given to me to trample up upon the serpents and the scorpions, and wherever my voice shall be heard, nobody shall ask.
Yes.
Receive freedom. Receive freedom. Receive freedom. Receive freedom.
Yes.
By right now, starting now, in the name of God, whom I serve with fear and trembling, God of Abraham, Isaac, and Jacob, whom I serve, In humility, may you set a new pace for your life.
Yes.
May you become the first generation of the generations to come.
Amen.
Let it be known by the heavens and the earth that on the foundation you have planted today, your children shall prosper. Your grandchildren shall prosper. Your great-grandchildren shall prosper. Up to the fourth generation. I declare in Jesus' name, by the foundation you have established today, your marriage is singing the song of grace. Your marriage is singing the song of joy.
Yes.
You will no longer lose relationships again.
Amen.
You will no longer be written in the names of failure. You are no longer a failure. You are prosperous. May you excel again. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea tamaa ya vitu vya Mungu. Pokea tamaa ya vitu vya Mungu.
Yes.
Pokea tamaa ya maombi. Pokea tamaa ya kufunga. Pokea tamaa wa ibada na kubatiza na roho wa ibada. Na popote utakapopiga magoti yako kuitisha mbingu, basi na wacha uwepo wa Bwana ukatue mahali pale, watu wakasaidiwe, misingi ikarekebike katika jina la Yesu Kristo. Stand up on your feet and thank the Lord. Thank the Lord as you bring your sacrifice on the altar. Omwami oli ninase, omulina wanje, katamu luchendo lwanje. Pastor Felix, give me one. Dalache ndani nawe, zemirira muluchendo, imbere ombokule, mumulyango komwekulu ndinjire ninawe. Wendi ano esieshindenya, mbuwe boluyali, amarabani kanyola, dala chendani, alala ninawe, alala nina. Hallelujah. Ninawe. Oh, katamu luchendo lwaje ndalache ndani, halala ninawe yoyo, halala nina, halala ninawe, katamu luchendo lwaje ndala. Raphael, come with your wife. Hold my hand, the two of you. Thank you, Jesus. I see genuineness in the hearts. And I descend in the spirit on this foundation. Yatosha. Tosha. Yatosha. Yes. I command order. Order on this foundation. Order. I command order. Order over this wave that is hitting from every side. Let there be order. Order in the spirit. Order in the spirit. Order in the spirit. Order in the spirit. Let there be order. Order upon this marriage, Lord. I bless them. Let there be love. Let there be submission. Let there be commitment. Let there be availability. I command unity. Yes, in the name of Jesus. By this new covenant, I declare the fruit of the Spirit Shall be your portion. Love is your portion. Joy is your portion. Kindness, peace of mind, long suffering, it is your portion. Self-control is your portion. Let there be order upon this house. And let it be known that that which is blessed of God, no man can curse. Receive a new beginning. Let it be known by the heavens and the earth, you are blessed of God. May God give you wisdom to shape what has to be shaped, to correct what has to be corrected, to endure what has to be endured, to carry what has to be carried. With the grace of your priest, I repeat it again. Peace be with you. Shalom. God bless you. God bless you. Lift up your hands. Let me bless you. May the peace of God that surpasses human understanding overshadow you throughout this week as you go out and as you come here. Vitu vinafatanga watoto wa watu vikiwakula na kuhangaisha maisha yao, visiwaone watoto wako, visikuone wewe, visimuone mme wako, visimuone mke wako. Na kwa sababu ya wewe kama mti wa uzima, wacha kwenu kulindwe na Mungu. Neema na fadhili za Bwana zifanyike toshelezi juu ya maisha yako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you.